Men are just dogs, trash. Men are just everything, everything else apart from good. Yeah. Mbona on this specific day, on our wedding day, mbona amekuja?
Kwani kuna makosa?
Eh, kuna makosa.
Mimi ndio nimemuita hapa, sio wewe.
Ah, mbona hukuniambia na kam?
Ona msichana, peana simu sasa. Unataka
Unataka kunichapa? Oh, so huyo apparently ndio guest singefaa kujua na kam, si ndio?
Msichana uza nyamaza.
Ninyamaze nini?
Ai, hapana. Hapana, hapana. Hapana, msijaribu kupigana. Msijaribu kupigana.
Naka.
Gai, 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 gai. Ni nini kwani?
Basi nyinyi ndio umefanya tukajikuna hiyo yote.
Eh?
Waka nini pata tufai kujikuna. But hata kama I have to respect my mother, na nataka hiyo blessings zake, vitu zangu zitakuwaje? All of the things zenye nimespend kwake.
Mambo vipi? Mambo vipi watu wangu, mambo vipi? It's your boy again and BonVee. Welcome back again into my YouTube channel. This is my good fans, my good fans. Nawapenda sana kama BonVee. Nawapenda sana. Kama hujafika pale kwa YouTube channel ya BonVee ama kwa leo siku yako ya kwanza kufika kwa channel ya BonVee, feel at home. Subscribe tufika pale 50,000 subscribers. Na kama watu wengine unauliza BonVee unapatikana wapi apart from YouTube? Niko pale Instagram kama BonVee254. Manze, fika pale Instagram ni follow. Na mambo itakuwa ni fresh tena zaidi. Nawapenda sana kama my good fans. Niko hapa na leo niko na mamaka Anita, niko na kina Anita hapa. So it's good. Mi napenda sana it's good BonVee. Wanasemanga pole pole ndio mwendo. Niko hapa na mamake Anita, wacha tupige story na wao bila quest even a single minute. Mambo mama Anita?
Fiti fiti.
Mambo Auntie Sarah?
Niko poa sana.
Mambo Anita?
Poa sana.
How do you feel? Sarah mambo?
Iko, tuko tu.
Mambo iko.
Iko tu.
Iko wapi? Hebu tupe hiyo mambo kama iko.
Haiko.
Haiko. Aki Sarah wallahi si unakuanga joka.
Nakucheka.
Nini wanajichekelea hivyo leo?
Unatufanya tunajikuna.
Mbona mnajicheka hivyo leo?
Unaona venye mikono inakaa?
Eh?
Unaona venye mikono inakaa?
Gai, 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 gai. Ni nini kwani?
Basi nyinyi ndio umefanya tukajikuna hiyo yote.
Eh?
Waka nini pata tufai kujikuna.
Mulijikuna?
Mambo tu.
Eh? Ni nini Anita? Sarah ni nini? Mamake after from there walikuja wakawapigia simu.
At least sahi hata naweza shukuru.
Mm? Mm.
Naweza sema this far.
Mm.
Hey, nashukuru mzee Koko sana.
Mm.
Because naona hata Sarah anabadilika badilika.
Mhm.
And I guess hata mimi na hiyo affection ya mzazi, it's coming back.
Mm.
It's coming back, it's coming back.
Yeah.
At least sahi anaweza najua sahi hiyo kichapo I guess sahi imempea majuto.
Mm. Mm.
Sijui kama Sarah bado ako sawa juu unaona anacheka cheka. Sijui kama madharau imeisha.
Hapana, Sarah ako sawa kwa sababu no, according to venye unasema, alikuja aka apologize na akaniambia saa hii yeye na Anita hawako pamoja.
Amejijua. Wamebaki kukua wanawake.
Ile kichapo au wamekuja wakajua at least au si, ati kuna mwanaume na mwanamke
Si unaona hawashikani.
Mm.
wako the same.
Wame realize wote ni wanawake.
I just imagine.
Wow.
Sasa wana realize makosa yao, wanakuja kujua ile vile walikuwa wanafanya ni kazi ya mapepo, si kupenda kwao.
We.
Walikuwa wamechanganywa akili.
Lakini dressing code ya mtoto wangu si unaona bado haijabadilika.
Lakini sasa unajua ataenda kibadilika tu pole pole, au of which anaenda kijielewa pole pole. Lakini ameshajua yeye ni mwanamke, yeye si mwanaume. Juu kulingana venye Sarah aliniambia sahii ile intimacy yenye ilikuwa pale hivyo imeisha, hakuna kitu.
We. Hakuna kitu.
Hakuna.
For real.
For real hakuna. Sasa wanajielewa, lakini ni ile tu dressing code ndio ina atabadilisha.
Unajua wangu amekuwa akijifungia fungia, so nilikuwa nafikiria bado kuna kitu ama ni kuchanganyikiwa.
Hapana, ni kuchanganyikiwa. Ni kuchanganyikiwa, ni kushindwaji. Alikuwa amebadilikaji.
Oh. Oh.
Hakuwa anajielewa. Sasa anashindwaji. How comes nilikuwa mwanamke nikabadilika nikakuwa mwanaume, tena sasa nimejirudia kwa ile state ya mwanamke.
Juu hajakuwa akitoka.
Ah, ni
Mimi niko zile za kwani huyu kunaendaje ama bado, lakini sijaona Sarah kwangu sofa.
Mm. Mm.
Sijaona akitoka toka vile huwa anatoka huyu mtoto wangu.
si mimi nilikwambia wako pamoja. Unajua sasa aliniambia ati, mam, of which saa hii nimekuja kuelewa ile mambo nilikuwa nafanya haikuwa kupenda kwangu. Nilijipata nilikuwa nafanya.
Aka confess.
Aliconfess. Aliniambia si kupenda kwake, hakuwa anajielewa.
Kwa hivyo sasa hataki nani?
Sarah, kumbe umeanza kuwa mtu mzuri.
Anita tena.
Amtaki.
Hataki Anita.
Hataki Anita, anataka wabaki wakiwa tu friends peke yake, peke yake.
Hey!
Amtaki.
We!
Ati kama bwana, hataki bwana mwanamke tena.
Unajua BonVee, ni vizuri tusikie kutoka kwao.
Hebu watu waambie.
Tunaweza kuwa tunaongea na ni maneno yetu.
So ni vizuri tusikie kutoka kwa midomo zao. Is it true?
Ama inaweza kuwa ni maneno ya mdomo.
Mhm.
Inaweza kuwa ni maneno ya mdomo lakini wajaamua ndani ya roho.
Mm.
Hebu watueleze.
Mm.
So Anita, mi nafurahia sana from the testimonies from kutoka kwa wazazi. Unajua mzazi ni mzazi. Hebu leo niambie, leo mbona umekuwa mmenuna? Leo hakuna hata kitu kingine ambayo inaendelea huku. Leo at least ni kuambia watu at least mmechange ama ni aje?
Yeah.
Hmm?
Some decisions aren't easy to make, but we have to.
Na sasa hebu watuambie watarudi kule kwa Jezebel ama hiyo imechange completely, because that is why we are here. Imechange completely ama tena kuna balance?
Sara leo ni mcool, Sara leo ni mcool. Hebu Sara, mtuambie ni nini kiko kwa akili yenu saa hii.
Na hata Sara amekuwa smart.
Saa hii hata saa hii mkiripuliwa ni nini kiko kwa akili?
Venye tu Anita amesema, some decisions are hard to make, so si ati it was easy pia making the decision itself.
Mm, mm,
Sahii tu just hatutaki story mingi,
mm?
Mnataka wanaume sasa?
tunataka tu kutulia.
Do you want husbands?
Okay, hatuwezi sema tunataka husbands as per now, maybe tuseme later on, we give it time pia kuaccept hii transition yote and everything. So that's where we are as per now. Hivyo ndio tunaweza sema as per now, maybe just taking time kurelax.
Okay. Mm,
Yeah.
I think niyo tu ile respect ya mzazi, mzazi ako na baraka anafaa tuachie, right? And if we disrespect them, tutapata laana.
mhm, mm, mm.
Sio ndo kitu mi sikuwa nataka.
Yeah.
But hata kama I have to respect my mother, na nataka hiyo blessings zake, vitu zangu zitakuwaje? All of the things zenye nimespend kwake. Itakuwaje?
Anita, vitu utafutwa zingine.
Hapana madhi.
Vitu utafutwa zingine.
Mm.
Sawa mom, lakini
Lakini sasa niulize, Fine, anataka vita mama.
Vitu utafutwa zingine. As long as you're transitioning from this behavior to the next ama from this gender to the next gender, at least hiyo ina make sense.
Sasa nitaachwa zero sasa.
Hautaachwa zero. Ujue zile vitu ulipata kutoka kwa Jezebel, but you'll earn some other thing.
Ah, basi ni it's either azilete ama we share them.
Hizo vitu zilikuja in a bad way.
Mm?
Utatafuta, hazikuwa kupenda kwako, zilikuwa za mashetani.
Unasema nini Anita?
It's either we share them ama azilete zote.
Uko na kitu
Sasa tena.
How do you want to share them?
imebaki ya kupea mtoto wangu ama?
I sacrificed a lot to get those things, so I can't just let them go like that.
Za kurudisha.
And if she has nothing on her yenye imebaki?
She has it, I know that.
Lakini niulize, na zile vitu zilitoka kulingana ile njia ya kutoa makafara, hizo vitu
I don't care.
Mm?
zitatoka wapi?
I don't care, but I want my
Zitatoka wapi? So are you telling us that you're still going back to the same religion?
No, I want my properties that she has.
How?
We wanna share or she give it back to me.
Eh, sasa sasa
Unataka kurudishia vitu?
Vitu za devil zinarudi na devil.
Kitu nauliza hivi Bonvini, ati hizi vitu walitoa sacrifice ndio aweze kupata hizo vitu zote.
mm, mm, mm,
Akisema kwamba anataka kurudishiwa vitu, atapata aje na ile vitu walifanya kushare wote pamoja? Juu aliluzi watoto ndo akapata mali, alafu
I also lost.
Haya, kitu ingine ningependa
I lost a lot.
mm,
kuuliza Bonvi unijibu ama hawa watoto wanijibu ni sasa since wanasema wana transition, does it mean they are transitioning from kukua lesbians to the normal people, ama pia wana transition mpaka religion?
mm.
Bado sijaelewa, are they still in darkness? Bado wanarudi huko kwa Jezebel ama pia bado wametoka huko? Are they now realizing that transitioning ni ngumu? They are coming into another world, from a different world to another world.
Another world.
Sijui kama hiyo inaeleweka. Are they still in kwa Jezebel, kwa hiyo religion ya Jezebel? That is what I want to know also.
As in separation tu peke yake ama ni mpaka back to our religion?
Eh, ama
Hebu sasa
Wenye tu tulikuwa tumesema some decisions are hard to make. Tuko in a transition process. So as per now that question inaweza kuwa ngumu kujibu cause we are still transitioning. I mean, things just can't change overnight.
Yeah.
Yeah, so
Pole pole tu.
Sara ni
time. I think hiyo swali tunaweza jibu vizuri sana maybe sometime after this, but as per now, let's call it the transition stage. That's where we are.
Sara ni nini unaongea kama mtu mwenye unaogopa ogopa kidogo
Ah,
Ah, si
unatingika,
siogopi, si
Ni kama anarudi, ni
kuogopa, but you
kuogopa,
ni kama
know,
si
kama
unarudi, ni kama
kuogopa.
lazima
unarudi
Ah, ah, tunaongelelea just pahali
ako hapo tu.
vitu zinaanza tu polepole.
tuko.
Hii conversation pia sisi before tukubaliane.
Tuko honest. The same way tulikuwa honest na our relationship is the same way tuko honest na mahali tuko.
Na nyinyi si walevi mnasema mnaweza kaacha pombe polepole.
Ndio hivyo sasa, it's something that you can wake up and make a decision.
Kwa hiyo
You know, it's funny.
Is it cult?
It's funny when tume make decision ya kuchange sasa, then now you,
Hmm?
Alafu mnataka kuonyesha nika
Kenya tumekaa chini tuka make like sasa
So mnataka tena tuendelee kuzungushana na sisi.
So tuwape time gradually, gradually everything change pole pole.
yeah, things take time. Yeah.
Okay.
Simple things take time.
Mbona mnakaa kulodi pole pole jamani?
Ah, si tunasema tu vitu zina take time, si ati ni kuload pole pole.
Kwa nini vitu si mnafikiria tu hivyo mnasema okay, wacha just
Ah, ni kukuwa honest, ni kukuwa
Eh, na ni vitu gani?
Everything has got some
honest.
Ni vitu mliingia kama mnajua.
consequences, so lazima tuna
So ni kitu pia unaweza acha kama unajua.
Hmm?
Ni kukuwa honest.
kuna sacrifice mingi tulifanya. Na before tuzifanye, we want to take time to make our decisions.
So and it mmefanya sacrifice, kuna kitu nataka kuuliza.
So that the same way we have to take our time.
So after kufanya hiyo sacrifice, so kabla mtransit kutoka pande hiyo mpaka pande hii, so mnafaa kuclear off hizi stories za sacrifice ama kunaendaje? 'Cause hata mi bado sijawaelewa.
You don't have to know that.
Yeah.
Saa ingine reasoning
That just
You are
with you
depends on us.
supposed to tell
So
people inakuwa ngumu.
us so that you can be able to
no, no, no.
No,
understand.
We just told you that you wanna change, so you just have to take a chill and relax.
It's okay.
that's where we are as of
You just tell us what you want so
Eh,
we have already told you.
that you can be able to understand you.
eh.
Hmm?
And for how long are you going to
Tumeshasema.
So Anita, are we going back together ama you're still around?
transit from the other side to this other side?
Are we going back together ama bado uko around?
I wanna think about it.
Eh?
I wanna think about it.
Yeah.
Surely.
Hawa ndio watu unaniambia wamebadilika sasa.
Hey.
Hmm?
Eh, sasa hapo hey.
Ndio unaniambia wamechange. Because now
Sielewi. Okay, sasa mlikuwa mnataka tukuje tuambie tumeacha kila kitu, tumeachana na wao. Come on.
Hii itakaa tu fala.
Hiyo hata ndio uongo.
Sasa hapo ndo tunataka kujua kama mliachana na pande ile ama bado mko pande ya Jezebel ama mko pande yetu.
Heri saizi tunasema ukweli.
Tunataka kujua mko pande gani.
Sara, ukajua.
Of which tujue msimamo iko pande gani.
Tumewambia tunaanza polepole, sawa, kila kitu ni polepole. So you wanna change over time, so
Hmm?
Maybe next time tukiwa hapa tunaweza jibu hiyo swali.
but for now just give us time.
The same way tumekuja tukasema tumechange.
So are you still meeting with each other, you two? Bado mna meet?
Or you're just friends.
Eh, ama you're just
Yani
Okay, you shouldn't know that, okay?
we should know.
we are your parents.
Listen, you wanted us to separate, right? And
Hmm?
Yeah.
you wanted us to separate, right?
Yeah.
And we told you that you've already separated.
That's good. So what about the other next step?
And even, okay, listen, our separation doesn't mean that we wanna become enemies, okay?
I don't want you to become enemies, but I want you to tell me the other step that you've decided.
So anything to do with us meeting, that doesn't concern you, okay?
It's okay, girl.
Hapana, Anita, wacha kuongea vibaya.
Just do according to what you want, but you're supposed to change.
Na venye huwa tunakuheshimu manze.
It's fine.
Hmm?
Siko sawa tu, heshima si dumu, ni ukweli anasema.
Siko sawa, mimi namwambia tu pole pole tu venye inafaa.
Si ati anasema uongo, ni kitu anasema.
Okay, wewe ukikosana na rafiki yako,
Sara, nachukia ukicheka wewe.
Usijali.
mtakosana tu hivyo.
Aki nachukianga ukicheka.
Eh, Sara anacheka.
Nasikianga vibaya.
Unaweza
Hmm?
Juu hiyo kicheko yako ni ya madharau, si ati ni kitu umeamua.
funga tu masikio.
Ha? Hebu sikia, hebu sikia.
So are you going to believe us or not?
Eh, sarcastic.
We will believe you, but you're supposed to tell us what you're deciding to do.
Because it isn't a must. We aren't simping you to believe us or not.
We don't want to believe in words. We want to believe in actions.
In actions.
So even now
Action speaks more.
Eh.
you don't see any action.
We've seen some of your actions, but we want to see the full actions.
Ah, bwana. Fully.
You can't force us, man.
Your full actions.
Hapana. Sira Anita tu sikia venye unaambiwa.
It's fine. We are listening, but we have to take time. So
Mbona
Rome was not built in a day, so
Mi nafikiria sasa ni time yangu ya kutoka hapa.
Hmm?
Nitapatwa na ulcers bure. There is no need.
Hapana manda, usipande usipande.
Hakuna haja nikae hapa
I'm just trying to understand.
Unanilewa, uko na pressure mingi.
because this is not what I expected.
hey, your mother is
Mimi nili expect something better.
I'm not understanding the time that they are talking about. I want to know the time that they are talking about, by the way.
Hmm?
Alafu si unaongea Bonvi na huyu Sara, unamwambia atoningi down hiyo kicheko yake. Inaudhi.
Sara, ni nini unachekanga? Kusema kweli unacheka nini?
Kwani kucheka ni dhambi?
Anacheka nini?
Hmm?
Anacheka
Do you know laughing can chase away your enemy?
Oh,
Just laughing.
Si vibaya, lakini
oh, oh, oh.
Ama Sara bado kuna kale kamori kanakusumbua.
Yaani ni kicheko inawauma.
Sara bado ako na ile
hii ni kicheko ya madharau, ile ya kudharau wazazi,
Hmm?
kale kanini
ile unaona,
Kale kakejeri.
Oh.
kajaisha,
Unajua
anakejeli
kakajaisha.
siwaelewi nyinyi.
It's like yani yeye kupatana na nini?
Tukikaa pamoja it's an issue.
Just
Tukisema tuna separate another issue.
Na Sara ataniharibia huyu tena.
Nataka nini?
Ataniharibia huyu tena. Huyu Sara ataharibu huyu mtoto wangu tena.
Oh.
Si kitambo.
Oh.
Sara lakini unakaa kwa mtoto mzuri lakini shida za zingine.
Woo, mzuri wapi?
Hmm?
Mimi ni
Eh, Sara jamani. Mbona unacheka hivyo kusema kwa?
Sara ndio anaharibu Anita. Come to think of it, by the way.
Hmm?
Sara ndio anaharibu Anita. Mimi hata nimechoka. Nasikia saa ingine sina hiyo strength by the way. Sina hiyo strength.
but you're supposed to tell us what is wrong. Why are you laughing like that? Yani uko tu, yani kejeli tu kila wakati ama
Labda anti ulikuwa umemlelea mahali watu wanacheka.
hapana. Mimi kwangu watu wachekangi hivi hivi.
Ni kama wazimu.
Unacheka na reason. Kama kuna sababu ya kucheka ufai kucheka, but hii kicheko,
Hey, you guys are funny. Nacheka juu wako funny.
Eh?
Funny ni kusema nini?
They're just funny.
Unajua kusema mtu ako funny, it's like unamdharau.
What is funny here? Ni nini iko funny hapa?
Hamjielewi.
Tunajielewa.
Hamjielewi.
Sasa nyinyi ndio mjielewi.
Tukikaa pamoja it's an issue. Tuambie tena tume make decision kuchange pole pole tena another issue.
Tukiacha.
So mnataka.
Sikatai mumemake decision ya kuchange pole pole, but nataka kuelewa aje.
Hata hamjui mnataka nini.
Fine, mumeachana, but from kutoka pande ile ya Jezebel kuja pande hii.
Hiyo haiwahusu, hiyo ni yetu.
Ndio tunataka kujua.
Inatuhusu sababu nyinyi ni watoto wetu.
Si tumewambia we wanna change.
Inatuhusu kwa sababu hiyo ndio ilifanya mkakuwa hivyo vile mko.
How long?
Time tu.
Eh?
Turudi tu pale kwa time.
Time gani?
Time tu. Tutatake tu our time pole pole.
So specify the time that you're talking about.
Hapana.
We can't give you a specific time period because hizi vitu zina take process.
Eh?
Sasa tuseme kwa hivyo ni cult mlienda mkaingia na ni ngumu kutoka,
Sa
Ama lazima
masharti ya huko lazima mtimize.
ama ni covenant mlifanya.
ama ni covenant mlieka, azini covenant lazima ibrekiwe, eh?
So you renounce them, renounce those covenants. Si mrenounce.
We are going to break the covenant that you made and everything will be well.
Sara, usikubali pepo ikuingililie.
Just tell us.
Nikuulize, a rich man aliamka tu siku moja akakuwa rich? Ama aliamka tu siku moja so alianza pole pole.
It took time. It took time.
Out.
So that's what you also need, okay?
It took time. So nyinyi mliamka tu and you became rich.
Na si utuambie ni nini mlifanya? Kama ni kafara mlifanya, kama ni cult, anything else that you,
Are you crazy?
Nyinyi mliamka tu siku moja
eh?
Sara, Anita, mnamwogopa Mungu?
and then you decided. Oh, muogopi hawa.
Mnamwogopa Mungu Sara? Sara, umefika hapo umekuwa mapupu.
Si
Sara,
Wajielewi.
walisema they don't know whether God exists.
Sara, we Anita, unamwogopa Mungu?
Nikikujibu then.
Pastor no we kotheka.
Eh?
Nikikujibu then.
Atakuwa satisfied with your answer.
Ama tena mnataka mzaa rudi?
Kufanya.
Eh?
Kufanya.
Kwa chapa kichapo.
Si awatengeneze? Hmm?
Atutengeneze kwani sisi ni vyombo?
Ama mmesahau tena kujikuna?
Hiyo ya mzee hapana, mzee asirudi.
Eh?
Atarudi.
But do you fear God?
Atarudi.
Tunakuja tunawaambia tumechange. Tena nyinyi mnataka tu kisirani.
Yeah, tell us yes or no.
Man, you're
Do you fear God?
Eh, tunamwogopa sana
boring.
Eh,
sana
Good. That is what I wanted to
Anita
sana, tena
hear.
anakaa manzi.
sana sana tena sana.
Anita, cheki.
That
Eh, tunamwogopa.
Anita unajua ako sawa. Hao watoto wako sawa, but sasa ile kitu wako nayo ni wako na wasiwasi mingi.
na hiyo wasiwasi ndo tunataka kutoa.
It's better muanze from scratch na najua Mungu.
Na hata sisi tuko na wasiwasi kama wao, kama wazazi.
Hmm?
Sisi ndio tuko na wasiwasi zaidi.
Eh, si ndio? Zaidi kabisa, maanake tunasumbuka kabisa tukifikiria venye itabadilika.
Na hatutaki waende back to their situation. Hatutaki. And that is why we are here. At least watupatie clearance, assurance.
Hao ni watoto wazuri, lakini tunataka kujua ni nini inafanya wasitoke pale hivyo kabisa. Hmm? Agano gani mlieka pale hivyo tuivunje?
At least waseme mami nakuassure 1 2 3, auntie nakuassure 1 2 3.
Hmm.
At least make a promise. Na hiyo ku make a promise, hata nikwambie kitu moja. Kidonda haiwezi hudumiwa kama hujakubali.
Haiponi na siku moja.
Unakubali ndio kidonda kiweze kuhudumiwa.
Hmm.
Sasa kama wao wakubali, kidonda kitahudumiwaje?
Na kama mhudumu yuko na hutaki kumwambia, atakusaidiaje? Atakuhudumia kivipi kwa rua?
At least ask them to make assurance. Watuambie this and this and this. Hivi na hivi na hivi. At least.
You are told to do this and this and this.
Yeah, this and this ni nini?
Kenya tuliwaambia ni nini?
Whatever that you did so that you cannot come out of there.
Mkianza mlisema nini?
Tell us what is it.
Mkianza mlisema nini?
Anita, acha Sara, acha kujibishana na madhi.
Ah, ah, wakianza walisema nini?
Acha kujibishana na
Wakianza walisema nini?
Tukumbushe, tumezeeka sisi.
Sasa kenye mlisema si mnasahau na nyinyi ndio mlisema.
Tutakutoa pale hivyo. Tutuambie tutakutoa by force. Tutakutoa pale by force.
hapana Anita.
Anyway, wanataka hiyo assurance.
Hmm?
Assurance tulishawaambia. They already said it when we started it.
No, renounce it.
Ah.
Itaje, iseme.
Unajua
Ikutoke.
You are carrying us like 2-year-old kids at
ambia mzazi, mwambie imtoke. Hmm?
Wacha nikwambie, hakuna
But you are behaving like that.
Sara jameni.
siku hata
Oh my God.
Hmm?
Wana behave kama.
kuwa mkubwa kiasi.